Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa wakati ambao ametupa wa kuwa na ushirika pamoja katikati la juma, na ili tuendelee kumsifu na tena kumwabudu na tena tupate neno la kuenda likituongoza na kututia nguvu. Niko salama, nimeokoka. Yesu amekuwa kimbilio maishani mwangu. Tulianzisha kunena ama kujikumbusha na kupata mafundisho kutoka kwa ombi ama sala la Bwana, na juma lililopita tukaelekezwa vizuri maneno ya kwanza ambayo inasema Baba wetu uliye mbinguni. Na siku ya leo tunaendelea pale, nami nimekuja kunena kuhusu maneno ambayo yanasema jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwingine jina lake litukuzwe. Na ni vyema ukamuulize anaelewa lipi wakati tunasema jina lako litukuzwe. Amekwambia chenye anaelewanga, jina lako litukuzwe. Kuna historia moja iliandikwa ya askari mmoja ambaye alishikwa mateka na watekaji wakampeleka mahala na wakamwamuru na wakamwahidi ya kwamba kama unataka kupata uhuru ni lazima umkane mfalme wako na tena upate nafasi ya kufuru jina lake, kulichafua, kusema maovu yake. Usijiunganishe tena na mfalme ambaye unamfanyia kazi. Kama unataka tukuachilie, ni lazima ukamkane mfalme wako. Na kwa hiyo historia inasemekana ya kwamba yule askari akasimama wima na akaambia watekaji ya kwamba kama kuna jambo ambalo siwezi fanya ni jambo ambalo mnanihimiza. Hakuna wakati hata mmoja naweza simama nitusi mfalme wangu wala nifukuru jina lake, kwa sababu kitu moja naamini ni ya kwamba kwa jina la mfalme wangu kuna nguvu na tena ni jina la dhamana sana. Na mimi kama mfanyikazi wa mfalme niko na responsibility ya kuliheshimu jina lile, kulitukuza na tena kulitilia maanani. Na wale watekaji wakashangaa, wakashindwa, what kind of a person is this? Ametekwa nyara, amepewa njia ya kuachiliwa, lakini yeye amekataa na amekana. Na wakashindwa, wakaachwa wakiwa wameshangaa na tena hawaelewi vile. Wapendwa katika Kristo, tuko nyakati ambazo siku hizi ukienda kwa sayansi, ukienda kwa mambo ambayo yanatuzingira, ukienda kwa dini tofauti, jina la Mungu wetu linafukuliwa. Ukija hapa kanisani unakuta asilimia kubwa sana ya watu ambao wameamini, wameitwa na tena wamemkiri Yesu kama Mwokozi wao, bado hawajapata ule uzito unatokana na jina la Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi huko nje tunapata watu wengi wanalitaja jina la Baba, jina la Mungu wetu kwa mzaha. Wengine wanalichukulia kulitaja kwa udhaifu, wengine wanalichukulia kulitaja kwa njia ambazo zinawasaidia wao wenyewe, na ule utakatifu wa Mungu wetu umekosa. Ule utakatifu wa jina la Baba ambalo Yesu anasema hapa, na jina lako litukuzwe, unaonekana hauko kamwe kwa siku ambazo tunaishi. Na tukiangalia haya mambo na Mungu wetu akiangalia vile kulivyo, tunaona sasa leo akituelezea na akitunenea, akitukumbusha ya kwamba hata dunia ibadilike, hata majira yabadilike, jambo ni moja, jina lake linastahili kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kwa udhaifu, tukiwa wakati tumepata tunafurahia, tunashangilia, tukiwa kwa majozi, It doesn't matter the state that we are in. Yesu akawanenea Wafarisai akawaambia, wacheni kujitoa kwa maombi kwa njia ambazo zinawapendeza nyinyi wenyewe, kwa njia ambazo zinaonyeshana ya kwamba mnataka kujionyesha nyinyi wenyewe, lakini kwa wakati wote mkiomba, jambo la kwanza na ndilo tulifunzwa last week, ni vyema mnatafakari uhusiano wenu na huyu Mungu ambaye mnamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mkitafakari uhusiano huo, sasa mnapata wakati wa kulitukuza jina lake. Kabla muombe chakula, kabla muombe msamaha wa dhambi, kabla muombe kupanuliwa, wacheni jina la Mungu likatukuzwe. Kabla mfanye mengine yote, ukiona kana kwamba uhusiano wako ni sawasawa na Mungu, pata nafasi ya kulitukuza jina lake. Na nikajaribu kufikiria na kutafakari, wakati Yesu ananena anasema litukuzeni jina la Bwana, ama jina la Mungu litukuzwe, anataka kusema aje ama anataka kutukumbusha nini? Jambo la kwanza nikaona ya kwamba jina la Mungu wetu ambaye ni ngome imara ni jina linastahili kutengwa kabisa kama ni jina takatifu. Kwa maisha yetu kama Wakristiano tunastahili kutenga hili jina kwa sababu hili ni jina takatifu. Kwa maneno ambayo tumesoma ya mwongozo imetuambia ya kwamba huyu Mungu ni mtakatifu na tena amekaa pahala ambapo ni pa upwekwe kwa sababu ya utakatifu wake wa milele. Tunapolitukuza jina la Mungu ni lazima tupate kuelewa ya kwamba ni jina takatifu, na katika majira yote linastahili kutengwa likiwa na utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tena nikaelewa ya kwamba ni jina lina utofauti mkubwa, sio jina tu la kawaida, ni jina lina utofauti mkubwa. Jina la Mungu wetu, jina la Yesu Kristo liko na utofauti ambao ni wa kipekee. Na ndiyo maana Yesu anaambia wanawake, anawaambia hawa Wafarisai, sio tu kuomba ili muonekane, ili mjipendeze. Jueni ya kwamba mnapoomba huyu Mungu ako na utofauti mkubwa. Ambia mwingine ako na utofauti mkubwa. Haleluya. Tena nikaonelea ni jina linastahili kupewa heshima. Liko na heshima ambazo ni tofauti na majina yoyote ambayo tunayajua. Na tena nikaendelea nikajiuliza, kwani katika jina kuna nini? Kwa jina kuna nini? Kwa sababu Yesu ananena, anasema na jina la Bwana litukuzwe, jina lako litukuzwe. Kuna nini katika lile jina? Kabla tufike kwa hilo jina ambalo tunaambiwa na maandiko tutukuze, tujiulize sisi wenyewe, kuna nini kwa jina? Wewe mwenyewe uko na jina lako, nami niko na jina langu. Katika haya majina ambayo tuko nayo, ni nini hiki tunakipata kwa majina? Kitu la kwanza nikapata ya kwamba jina huuba utambulisho. Ukitaka kujua mtu na kutambua mtu vizuri, anatambulika kwa jina. Kwa sasa tuko wengi katika ibada, nikatake kutabua fulani fulani fulani, inaweza tu fanyika kwa urahisi nikitumia jina. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea nikaona wakati Mungu alinena na Musa, na Musa akafika mahala akamwambia, ndio umenipea mwito, nikifika mahala pale kwa Waisraeli nitawaambia ni nani ambaye amenituma. Utatabuliwa maneno ambayo ninaongea vipi? Mungu akampea jina akamwambia, mimi ndiye yule ambaye ako. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote atakuuliza nani amekutuma, haya maneno umetoa wapi? Nenda uambie, my name is that I am whom I am. Jina linatupea utambulisho, linajibu swali la wewe ni nani.
Jambo lingine niliona katika jina ni ya kwamba jina huonyesha tabia. Katika Biblia tunaona majina mengi ambayo yapo na mengi yametumiwa kuonyesha tabia za wenye ambao walikuwa wanaitwa majina yale. Angalia jamaa kaa Yakobo. Aliitwa Yakobo kwa sababu alikuwa mdanganyifu. Angalia mtu kaa Abrahamu, Mungu akampea jina akamwambia, wewe utakuwa baba, a father to the nation, baba wa wengi, na akaishi kuitwa baba wa wengi kwa sababu ya tabia, character ambaye alikuwa anabeba. Tukija kwa jina la Mungu wetu, tunapata maandiko ikitupea majina mengi kaa Yehova Jire, ambayo inamaanisha tabia yake ni mtoaji. Yehova Rafa, tabia yake ni kuponya. Yehova Shalom, ambaye ndiye amani yetu. Yehova El Shaddai, ambaye ni mwenye nguvu zote. Yehova Nisi, bendera yetu kwa daima. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za jina. Tena nikaona jina linasambaza ukweli kutoka katika mchanganyiko. Kuna ukweli fulani unatokananga na jina. Mara mingi watu huchanganyikiwa, lakini jina likitajwa wanaelewa mambo vizuri. Katika Wafalme wa Kwanza 18 tunaona nabii Elia akifika mahala kwenda pale kwa Waisraeli, anakuta watu ambao wamechanganyikiwa na majina, hawajui ni Mungu yupi, ni jina lipi la Mungu ambalo wanatii. Wako na Yawe na wako na miungu ya kibari. Yeremia akifika pale anawanenea, anawaambia, wacheni na ijulikane leo ni jina la Mungu lupi linastahili kutukuzwa. Ni Mungu wa Baali ama ni Mungu ambaye ni yeye tunaita Yawe? Na tunaona wakati moto unashuka, wote wanaweza kuondolewa mchanganyiko na wanaweza kulitukuza jina la Yawe. Bwana Yesu asifiwe. What about the name of the Lord? Ambalo tunaambiwa kwa ombi letu, wacha na hili jina likatukuzwe. Hili jina ambalo tunatukuza na tunahimizwa tutukuze, ni vizuri tuelewe ya kwamba ni jina takatifu. Ambia mwenzako ni jina takatifu. Mwambie tena ni jina takatifu. Katika maandiko ya Walawi tunaona wakisema ya kwamba msiliite unajisi jina langu takatifu. Katika maandiko ya Isaya 6 verses 3 tunaona malaika mbinguni wote wasimama na wanaishi huko wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni huyu Mungu. Hallelujah. Holy, holy, holy is the Lord. The same, same Lord ambaye ananenewa kwa Walawi, kwa Isaya, he is the same, same God ambaye Yesu ananenea, anasema, na mkiomba ombeni mkisema, Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa sababu ni jina takatifu. Tunapoliita hili jina, tunalitii, tunaliheshimu, tunalipea heshima nyingi, kwa sababu ni jina takatifu. Jambo lingine ni jina lenye mamlaka na nguvu. Methali 8 mstari wa 10 inasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara. The name of the Lord is a strong tower where the righteous runs and they get sustained. Praise the name of the living God. Ni jina ambalo lina mamlaka na tena ni jina lina nguvu. Daudi alifika pahala akalielewa hili jina alipokuwa akipambana na Goliathu. Akafika mahala akaambia Goliathu, kuna jambo moja ambalo najua, yule ambaye nitakupita ama nitakupata naye ni jina tu la huyu Mungu, jina ambalo lina mamlaka, jina ambalo lina nguvu. Na akamwambia Goliathu, Wewe uko na silaha na kila kitu, lakini mimi tu najitoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Najitoa tu kwa hili jina ambalo linastahili kutukuzwa kwa nguvu na tena mamlaka. Katika kitabu cha Matendo tunaona watumwa nao wanafika mahala wanasema hili jina ambalo tunastahili kutukuzwa. Wanakiri na wanasimama imara, wanasema wokovu huwezi patikana kwa jina lingine ila jina tu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wanawahubiria watu nchini wakiwaambia culture na mambo ya kidunia hayawezi kuwaokoa. Wokovu wenu tu unapatikana kwa jina moja tu, jina ambalo limejawa na nguvu. Kwa nini tuliheshimu hili jina la Bwana wetu? Why do we have to hallow this name, to adore it? One, anytime tumetafakari kuhusu yeye ni nani, tunapata sababu ya kuheshimu. Haleluya. Kwa sababu ya vile yeye alivyo. Kutoka kitabu cha Mwanzo kuenda mpaka mwisho, tunaona mambo kadhaa ambayo yanaibuka pale kuhusu huyu Mungu. Jambo la kwanza tunaona ni ya kwamba huyu Mungu ambaye tunahimizwa tutukuze ndiye muumbaji wetu. He is our creator. Ukienda Zaburi 100 inasema ya kwamba litukuzeni na msifu jina la Mungu wetu. Praise the Lord, O you the earth. He is the one who created you. Ukienda Zaburi 24 inasema ya kwamba the earth is the Lord's and everything that is there, vyote vimeumbwa na huyu Mungu. Amen. Wakati wote unaelewa ya kwamba Mungu ndiye mtuumba wetu, unapata sababu la kumheshimu. Jambo lingine liko kwa maandiko ni ya kwamba utakatifu wake ni wa milele. Utakatifu wake ni wa milele. Maandiko imesema he changes not. One of the attributes ya huyu Mungu ambaye tunaambiwa we tukuza is that he remains to be holy. He remains to be righteous. Yeye ni mtakatifu milele. Tunaona tena maandiko ikisema ya kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. Zaburi 24 again nasema ni nani huyo ambaye anaweza fika mahala pale mfalme yupo? Na anajibu anasema ni yule tu ambaye ako na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mfalme wa wafalme. Jambo la pili, ni vyema kumtukuza Mungu ama ili tuweze kumheshimu, ni vizuri tuelewe sababu ya mambo ambayo aliyofanya. Tuelewe mambo ambayo ametufanyia. Tukasimama siku ya leo tuseme hakuna mahubiri, kila mtu anapewa dakika tatu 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 kushuhudia mambo ambayo Mungu amefanya. Wapendwa, tuko na mengi ambayo Mungu ametufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa haya yote ambayo yamefanywa na yametendwa, ni sababu imara la kusimama na kusema ya kwamba jina la Mungu litukuzwe na tena liheshimiwe. Fikiria alikuumba kwa mfano wake. Zaburi 139 inatuambia hivi. Tena anatuambia anatuhifadhi kila siku. He is the one who sustains us each and every day. Wakati mwingine sisi ni wadhaifu, wakati mwingine tuko na mahitaji mingi, wakati mwingine tumemuasi na kumuacha, lakini yeye kwa rehema zake anatuhifadhi kila siku. Ukikumbuka katika Agano Jipya alijitukuza msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, unapata sababu ya kumtukuza. Tena ukikumbuka alituita tuwe wanawake Kwa damu ya Yesu Kristo msalabani tukafanyika wana, unapata sababu ya kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia tujiulize sasa, kwa sababu tunahimizwa tulitukuze jina la Bwana, tunatukuza hili jina la Bwana kivipi? How can you hallow the name of the Lord? Number one, kwa sifa, kutafakari na tena ushuhuda. Geukia mwingine umwambie kwa sifa, kutafakari na ushuhuda. Tunastahili kulitukuza jina la Mungu kwa sifa, kutafakari na ushuhuda. Kuna njia mingi za kusifu Mungu: kuinua mikono, kufanya yote ambayo wewe unafanyanga unajihisi hiyo ndio namna ya kusifu, sawa sawa. Tena tunastahili kufika mahala pa kutafakari. Kuna wimbo ambao tunaupenda sana, na ni wimbo umejawa na kutafakari mambo na utukufu wa huyu Mungu. Ngai wakwa we nigegaga muno niwe. Bwana Mungu,
Nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Huo wimbo uko na sifa, uko na kutafakari na tena uko na ushuhuda. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana. Unatafakari mambo ambayo huyu Mungu ameyafanya. Ukitafakari unapata sababu la kusema kwa hakika jina lako nalifanya nini? Litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda, ukifikiria mambo ambayo umefanyiwa, mambo ambayo ametenda, unapata sababu tena la kusimama na kusema kwa hakika Mungu jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tutalitukuza hili jina vipi? Kwa kumpa heshima kupitia kutii. Kwa kumpa heshima kupitia kutii. Nikafikiria kesi ya Ibrahim ama Abraham. Abraham alithibitisha heshima kwa Mungu na tena kutii kwa sababu ya utakatifu tu na utukufu na mambo yote ambayo aliona huyu Mungu amebeba. Mungu anamnenea, anamwambia Abraham, toka mjini mwako, wacha kila mtu, wacha familia, wacha kila mali, shika njia nitakuelekeza. Anaheshimu na anatii. Haleluya. Anapata safari tu, anaelekea bila kujua kwenye anaenda, yeye tu ametii na ameenda. Akifika mahala ambapo Mungu anamuelekeza, tunaona Mungu anambariki, ahadi zinatimia. Anafika mahala pa kusema kweli huyu ni Mungu. Anafika mahala tena Mungu anamwambia Abraham, mimi ndiye nimekubariki, mimi ndiye nimekupa, mimi ndiye nimekufanyia. Kwa sasa nataka unipee mwanao. Hey. I want Isaac. Anakumbuka ya kwamba kaa mtu ambaye ako na mwito na anamfuata Mungu kwa ukweli anastahili kumtukuza.
Anachukua tu yule mwana wa pekee na anaenda anatayarisha kumtoa ka dhabihu. Haleluya. Kutii. Obedience. We can only hallow the name of the Lord through this honor and obedience. Jambo la tatu, kwa kujitoa kwetu kikamilifu. Through giving ourselves. Surrendering ourselves. Zaburi 116 mstari wa 12 na 13. Daudi akafika mahala akafikiria mambo yote ambayo Mungu amemtendea, akafika mahala akasema, Lord, counting the many blessings that I have, what shall I render to the Lord? Hallelujah. Ni nini nitampa huyu Mungu? Akaanza mahesabu, akaanza mahesabu, akaona mali ni yeye amenipa, siwezi kumpea mali tena atoshereke. Hello. Akafanya mahesabu ya vila vitu, kila kitu ambacho alikuwa nacho, akafika mahala akatoa majibu akasema, nitaliinua kikombe cha wokovu, nitukuze jina la Bwana. I will give myself away and lift up the cup of salvation and praise the name of the Lord. Mali iko sikatai, afya iko sikatai, lakini Mungu anataka tujitoe sisi wenyewe, tufike mahala hapa Daudi anafika. Anasema sasa nitagharamika kutoa, kufanya, kujitoa kikombe cha wokovu. Ili hicho kikombe cha wokovu kionekane, kilimgharimu kukataa dunia na tena kuikana. Bwana Yesu asifiwe. Ili apate that cup of salvation ambayo itamfurahisha Mungu, iligharimu Daudi kutoa mambo mengi na kusema nitafua. Haleluya. Jambo la nne nikimalizia, ili tuweze kutukuza huyu Mungu, ni vizuri tumtukuze kwa kumtumikia kwa uaminifu. Ambia mwenzako, kutumika kwa uaminifu. Kutumika kwa uaminifu. Maandiko ya Waefeso wa pili 10 imesema ya kwamba tumeumbwa kwa ajili ya matendo mema. Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba for we are God's workmanship. Kikuyu tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Kristo. Tumeumbwa na ili tukatumike. Na nikafika mahala pa kufikiria na kuona ya kwamba huduma sio chaguo la ziada, ni kusudi la wokovu wako. Angalia mtu kaa Dorcas kwa Biblia. Maandiko inasema ya kwamba alitumika kwa kazi ya ukarimu. Haleluya. Mpaka ikafika mahala alipokufa, wote wakalia wakasema huduma yake hakuna mwingine atawahi tupa. Kuna huduma ilikuwa ndani ya huyo Tabitha, huyo Dorcas. Na sisi hapa tukilia kwa sababu amekufa, tunakumbuka huduma yake. Hadi wakafika mahala pa kuja na sweta, makoti ambazo Dorcas alikuwa amewashonea. Uaminifu katika huduma. Paulo alitumika kwa huduma ya kuhubiri, anafungwa gerezani, bado anaandikia kanisa mabarua, bado anaendelea kupea kanisa faraja, kutumika mpaka dakika ya mwisho. Stefano alitumika hadi akafika mahala pa kufa. Wapendwa ndani ya Kristo, tukilitukuza jina la Mungu wetu, tunastahili kujitoa, kutumika kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho tena, Wacheni tutukuze huyu Mungu kwa kutoa rasilimali zetu. Giving our resources. Bring your professionalism in the church. Bring all the Lord has blessed you in the church. Unapotoa chenye unatoa, unalitukuza jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Abel alitoa kile ambacho aliona ni the best, naye Mungu akambariki. Solomon alijitoa resources mingi sana kumjengea Mungu hekalu. Mjane mmoja naye alitoa tu shilingi 2 alizokuwa nazo, naye Yesu akasimama akasema, huyu ndiye kwa kutoa amelitukuza jina langu kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kutafakari kuhusu hili ombi la Mungu, ombi la Bwana, na Mungu atupe ufunuo zaidi, tuweze kuelewa haya maneno kwa undani, yasiwe tu ni maneno ambayo tumezoea. Na haswa tukumbuke ya kwamba kabla tumpe mahitaji yetu, jina lake anataka litukuzwe. Kabla tumwambie na usitutie majaribuni, kwanza tuutafute utakatifu. Tukumbuke jina lake ni takatifu, tukumbuke mambo mengi ambayo ametufanyia, tujitoe kumtumikia kwa ukweli na hayo mambo yote ambayo tumeyataja. Tusimame na ili tuombe. Tutauimba huo wimbo wa Bwana Mungu nashangaa kabisa. Upate nafasi ya dakika 2 tu ya kutafakari huo wimbo na tena kupata nafasi ya kulitukuza jina la Mungu kwa vile alivyo. Wewe ndiwe unajua mambo ambayo amekufanyia, safari ambayo umepelekana. Upate nafasi tu ya kumtukuza, kumtukuza tu, to adore him for who he is.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia.
Endelea kutafakari yale maneno.
Milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Tafakari ukuu wa Mungu.
Ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitubu
Jina lake, utukuze jina lake kama vile ametuhimiza kwa neno la leo. Maanisha kwa hakika Bwana, jina lako na litukuzwe. Nikiona mambo ambayo umefanya, nikitazama maumbile yako, kwa hakika Bwana unastahili kutukuzwa. Ukitafakari uhusiano wako na huyu Mungu, kwa hakika unastahili kumtukuza. Ukipata kuelewa vile yeye ni Mungu ambaye yupo mbinguni kama vile tulielezewa last week, unapata sababu la kusema yeye sio baba kaa wa dunia. Una sababu la kutukuza jina lake. Ametunenea akatuambia ya kwamba ili tuweze kumtukuza ni lazima tuelewe ya kwamba yeye ndiye nani. Ni lazima tuelewe jina lake ni takatifu. Ni lazima tuelewe na tufike mahala pa kushuhudia matendo ambayo ametutendea, kushuhudia wema wake, kushuhudia fadhili zake. Pata nafasi ya kushuhudia, pata nafasi ya kunena, pata nafasi ya kusema kwa hakika wewe ni Mungu, unastahili kuhimidiwa. Hallowed be thy name, O God. Yeye ni Mungu ambaye si kama Mungu mwingine. Jina lake liko na nguvu, jina lake liko na mamlaka, jina lake ni tofauti na majina mengine. Yeye hufanya kazi kipekee, ameketi kitini cha enzi cha kipekee. Tuko na sababu la kutukuza hili jina lake katika jina la Yesu Kristo. Ukitafakari upekee wake, vile yeye hujibu maombi, vile yeye hutunenea, unapata sababu la kumtukuza. Kwa hakika Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu. Tukiyatazama mambo ambayo umetenda, twalitukuza na kulihimidi jina lako. Tukitafakari uhusiano ambao Bwana tuko nao pamoja nawe, tukijua ya kwamba kama vile maandiko imenena, sisi ni wana wako, kwa kujitoa tunapata sababu la kukutukuza. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Baba wetu wa ukweli. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye ndiye ngome letu, Mungu ambaye amebeba nguvu, ushindi na majina mengi ambayo Bwana yanamaanisha vile ulivyo. Ni ombi letu tusaidie msimu huu ambayo tuna mwito wa kukuita, kusikia ukijibu na tena kupata Mungu ukitupea ufunuo. Ni ombi letu tusaidie kutiria sana kukutukuza kwa udhaifu wetu, kwa utajiri wetu, kwa unyonge wetu. Bwana tusaidie kukutukuza. Jina lako na litukuzwe. Ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kukuamini. Amen.